Counsel, kwa sababu ya seniority yako nitakuongezea kidogo muda.
Asante sana, nilikuwa ningeiomba hata hivyo mheshimiwa. Naitwa Lute Mughwai. Napenda ni washukuru wachokoza mada wetu kwa kutuongoza katika mada ya leo. Nianze ndugu yangu Dr. Mambi, ulielezea kwamba tunatokaje hapa, tunatokaje kwenye mchakato, tunatokaje kwenye mkwamo huu ili tu kickstart huo mchakato upya, na umependekeza kwamba kuwe na mwafaka wa kitaifa kuzungumzia mambo yote ambayo yanahusu haja ya kuwa na katiba mpya. Swali langu ni kwamba huu utaitishwa na nani? Ni mamlaka gani itaitisha huo mkutano wa kitaifa ambao tutajadili mambo yetu na kukubaliana namna ya kusonga mbele? Mmesema vile vile katika mada zenu kwamba mchakato wa katiba mpya ulivurugwa kwa sababu uliingiliwa na wanasiasa wa pande zote, wa chama kiongoza nchi na wanasiasa wa vyama vya upinzani. Swali langu naomba nikuulize Dr. Mambi, kuna uhalisia wowote, is it realistic kutegemea kwamba wanasiasa watakuwa excluded au hawatajishirikisha kwenye huo mchakato wowote huo, tukizingatia kwamba swala la kutunga au kutengeneza katiba mpya ni swala vile vile la kisiasa, eminently a political exercise, zaidi ya kuwa ni swala la kisheria, la kikatiba? Utamwenguaje kwa mfano mkuu wa nchi, rais, asishiriki katika ule mchakato katika stage yoyote, na yeye anasema amechaguliwa kwa kura za wananchi kwa miaka 5? Given the existing circumstances ya hali halisi ya sasa hivi, mkwamo huu ambao utawala uliopo, serikali iliyopo pamoja na chama chake hakina nia ya kukwamua huu mchakato wa kuwa na katiba mpya, tutaondokaje hapo? Na nalisema hili sasa, hilo na kutupia Bwana Stolla, tukizingatia kwamba rais kwa mfano mwanzoni alisema katiba mpya sawa sawa, lakini priority yake ni kuinua uchumi. Baadaye akasema priority sasa hivi ni kufundisha wananchi elewe katiba, which assumes kwa mfano kutakuwa na mtihani. Tukifundishwa hiyo katiba baada ya miaka miwili mitatu alafu tukafeli, manake ni kitu gani? Manake mafunzo ni kufaulu na vile vile kushindwa. Tukishindwa walio wengi, manake ni kwamba mchakato hauwezekani au namna gani? Tatu, tukizingatia CCM sasa hivi wanafanya kampeni nchi nzima kwamba Mama Samia ni miaka 5 tena kwa mujibu wa katiba iliyopo. Ndugu Mambi, tutaondokaje hapa? Nne, Dr. Mambi, mwaka juzi ulikuwa mwezeshaji kwenye semina kama hii Lush Garden.
ambako tulizungumzia mchakato wa kupata katiba mpya tena. Tulikuwa kwenye mazingira mazuri haya, na unasema katiba inatengenezwa na wananchi, na wananchi wametapakaa nchi nzima. Swali langu najiuliza, na labda nauliza TLS, ni lini tutakwenda kwa wananchi vijijini, kwa wakulima, kwa wafugaji, kwa wafanyabiashara, kwa wanafunzi, kujadiliana nao juu ya habari ya kuwa na katiba mpya? Kwa sababu sasa hivi tunafundishana tu sisi juu ya haja ya kuwa na katiba mpya, sisi ambao tumeongoka, lakini kuna watu wengi sana nje ya hapa ambao hawajui hii habari tunayoizungumza. Niulize maswali mawili ya mwisho kabla sijakaa kwa ndugu Stolla. Imetolewa hoja sasa hivi juu ya muundo wa muungano, kwamba badala ya kuwa na kuendelea na muundo wa muungano wa serikali mbili, tuwe na muundo wa muungano wa serikali tatu. Maana yake ni kwamba iundwe serikali ya Tanganyika, serikali ya nchi ya Tanganyika. Nauliza swali hili kwa Bwana Stolla na Dr. Mambi. Tukiunda serikali ya Tanganyika, maana yake ni kwamba tunafufua hiyo iliyokuwa inaitwa Tanganyika, ambayo itakuwa na watu wake, itakuwa na ardhi yake, itakuwa na mamlaka yake kamili, pamoja na Zanzibar kama ilivyo sasa hivi. Je, na swali naliuliza, je, tukiwa na serikali ya Tanganyika juu ya mambo yake ambayo ina jurisdiction yake kamili na Zanzibar hivyo hivyo, hiyo nchi inayoitwa Tanzania itabaki? Kwa nini Bwana Stolla, kama mimi ndio rais au waziri mkuu wa Tanganyika, nitake kuungana na Zanzibar ili iweje? Siwezi kuhitaji mimi Zanzibar kwa sababu Tanganyika nitakuwa najitosheleza kwa kila kitu. Nachokisema ndugu Stolla na wawezeshaji ni kwa namna gani mnatofautiana na mawazo ya mwanzilishi wa nchi iliyokuwa inaitwa Tanganyika na baadaye Tanzania, aliyosema katika maandishi yake na hotuba zake kwamba ukiunda serikali ya Tanganyika utaiua Tanzania. Mwezeshaji alichotunga Mwalimu Nyerere mwaka 93, ambao anasema sababu zile zile zitakazoiua Tanzania zitaiua Tanganyika. Tanzania haiwezi kwenda na wakati, Tanzania haiwezi kwenda na wakati na Tanganyika isiende na wakati huo huo pia. How is the old man wrong? Huyu mwalimu ambaye amefanya kweli kosa. Nachodhani hivi, muundo wote wa muungano matters ni kwamba hiyo serikali au viongozi waweze kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa katiba ambayo itatengenezwa. Ninakubaliana na hiyo haja ya kuwa na hiyo katiba mpya Ambao tunapaswa tujadili wote kwa kweli, wote na sio wasomi peke yake. Nashukuru.
Asante sana Senior Arute.
Kwa maoni yangu ndugu yangu ni kwamba an ideal situation ni kwamba tuwe na serikali moja ya nchi moja, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni serikali moja, nchi moja. That is an ideal situation, lakini najua hilo haliwezekani kwa sababu sasa hivi imejitokeza hisia za utaifa, nationalism, na ni Wazanzibari wanabaki wanataka kung'ang'ania na Uzanzibari wao, na sasa hivi zimetoka hisia huku bara kwamba na sisi Tanganyika tuwe na serikali yetu. Sasa kukiwa na mgongano wa namna hivyo hatuwezi kuenda. Well, solution ni kuwa na serikali moja, ni kuwa na serikali moja, lakini kwa vile haiwezekani kwa sababu ya hali halisi iliyopo, basi tuwe na muundo huu wa serikali mbili, lakini ambao umeboreshwa, ambao utajali maslahi ya pande zote mbili. Na muundo wa serikali mbili, uliouliza swali, it's not, sio alien, yani sio sisi sio wa kwanza kuwa na muundo wa namna hii kati ya nchi ambayo ni kubwa na nchi nyingine ndogo. Kwani Uchina imeungana na Hong Kong, si ndio? Wana serikali tatu? No, they do not. No, they do not. Kwani United Kingdom wana serikali tatu? Je, Uingereza ina serikali yake? England ina serikali yake? No, it does not have. Je, Denmark kwa mfano, Denmark na Greenland na kisiwa cha Greenland wana serikali tatu? They do not have. Je, Norway na kisiwa cha Faroe wana serikali tatu? Hapana. Kwa hivyo mimi nadhani tuna uwezo ya busara yetu discover our own genius, tujua ni aina gani ya muungano tunapaswa kuwa nayo.